Ebana, mambo vipi? Sina shaka kuwa ubuheri wa afya, mtu wangu wa nguvu. Karibu katika dakika 5 za Sports Update kukujuza yale yote yaliyojiri katika michezo siku ya leo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Ishaka Nyamihasi. Ungana nami kwa dakika hizi 5 nikujuze yale yote yaliyojiri katika michezo katika anga la kitaifa, lakini pia na anga la kimataifa. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, ni kwamba rasmi mashindano ya CHAN 2024 yanayofanyika hapa nyumbani Tanzania, Kenya na Uganda yametamatika katika hatua ya makundi, na moja kwa moja sasa hivi macho yote yanatizamiwa kuelekea katika hatua ya robo fainali. Mchezo wa kwanza utachezwa Agosti 22, siku ya Ijumaa, ambapo majira ya saa 11 kamili jioni utakuwa ni mchezo wa kwanza kati ya Kenya dhidi ya Madagascar, lakini saa 2 usiku Tanzania watakuwa wakipepetana dhidi ya Morocco, na siku ya Jumamosi saa 11 Uganda watakipiga dhidi ya Senegal, huku saa 2 usiku utakuwa ni mchezo mwingine wa robo fainali kati ya Sudani dhidi ya Algeria. Hii ni michezo ya robo fainali ambayo itakwenda kuchezeka katika michuano hii ya CHAN 2024. Tukiachana na taarifa hizo ni kwamba klabu ya Azam FC wao wapo nchini Rwanda wakishiriki mashindano ya Inkera y'Abahizi Tournament ambayo yanaendelea kule nchini Rwanda, na siku ya jana tulishuhudia mchezo mkali kati ya Azam FC dhidi ya Polisi ya Rwanda na mchezo ukatamatika kwa bao 1-1. Azam wakaenda kushinda kwa hatua ya matuta kwa matuta 4-3. Bao la Azam lilifungwa na nyota Tepsie Evans akitoa Azam nyuma ambao walikuwa washatanguliwa kwa bao, lakini akaja akasawazisha na ku level scoreboard dakika 90. Tepsie Evans akawafanya Azam waweze kutoka sare ya 1-1 na kwenda kushuhudia Azam akishinda kwa mikwaju ya penalty 4-3. Mashindano haya yataendelea hapo kesho ambapo klabu ya Azam itakuwa uwanjani majira ya saa 11 jioni wakicheza na AS Kigali, lakini APR watacheza na Police FC majira ya saa 1 kamili usiku. Lakini Jumapili Police FC watacheza na AS Kigali, APR dhidi ya Azam. Lakini Ijumaa ya tarehe 29 Azam watacheza dhidi ya Vipers. Ni mashindano haya ambayo yanaendelea kule nchini Rwanda ambao yanafanya Azam waendelee kujiweka sawa kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano. Lakini sambamba na hilo ni kwamba klabu ya Pamba Jiji jana wameweza kuwatambulisha wachezaji wawili ambao wanakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Pamba Jiji kwenye msimu mpya wa kimashindano. Miongoni mwa wachezaji hao ni nyota Abdulmajid Mangalo ambaye huyu ni beki ambaye tulimshuhudia katika misimu kadhaa akikipiga na klabu ya Singida Black Stars, na kabla ya hapo tuliweza kumshuhudia akicheza kunako klabu ya Biashara United ya mkoani Mara, na sasa amesaini kandarasi na wakulima wa pamba jijini Mwanza, na msimu ujao huenda tukamshuhudia akifanya makubwa katika klabu ya Pamba Jiji. Sambamba na huyo, klabu ya Pamba Jiji imeweza kumtambulisha beki mwingine Brian Eshianda. Huyo ni beki mwenye umri wa miaka 28 ambaye anatoka nchini Kenya na alikuwa akikipiga kunako klabu ya Kakamega FC ya nchini Kenya, na sasa ameweza kusaini kandarasi na wakulima wa pamba kutoka jijini Mwanza, klabu ya Pamba Jiji. Na Brian Eshianda msimu ujao tutamshuhudia akifanya makubwa katika klabu ya Pamba Jiji, na ni mchezaji mwingine kutoka nchini Kenya, majirani zetu, ambaye anakuja hapa Tanzania kuweza kuonyesha ujuzi wake na ubora wake, kuongeza ubora na nguvu kunako safu ya ulinzi ya klabu ya Pamba Jiji. Hapo ndipo tunaweka nukta katika habari za michezo hapa nyumbani na tunaenda kuangazia katika anga la kimataifa nini ambacho kimejiri. Siku ya jana ni kwamba tulishuhudia tuzo zikitolewa kutoka katika chama cha wachezaji wa soka la kulipwa na maarufu kama PFA, na mchezaji Mohamed Salah akichukua tuzo hiyo ya PFA ikiwa ni mara ya tatu kwake, na mchezaji huyo anakuwa ni mchezaji pekee ambaye ameweza kutoa tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwaka wa PFA kwa mara tatu. Sambamba na hilo ni kwamba kikosi bora kilitajwa, na miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa katika kikosi hicho ni mchezaji Alexander Isak ambaye anakipiga kunako klabu ya Newcastle United. Lakini baada ya kutajwa katika kikosi hicho, Alexander Isak alifunguka siku ya jana na akasema anatoa ya moyoni ambayo yanaendelea katika sakata lake na waajiri wake Newcastle United. Na miongoni mwa vitu ambavyo alivisema Alexander Isak ni kwamba anashukuru sana kuwepo katika orodha ya wachezaji ama kikosi bora cha mwaka cha PFA, lakini yeye ambacho kinaendelea kunako klabu ya Newcastle hakimfurahishi, na akasema kwamba yeye hana uhitaji tena wa kucheza kunako klabu ya Newcastle United, na anasema kwamba kuna makubaliano ambayo yalikuwa yamewekwa kati yake yeye na waajiri wake, lakini makubaliano yakaja yakavunjwa, ndio maana yeye hahitaji tena kuendelea kusalia kunako klabu ya Newcastle United. Mpaka hapo sisi tunaweka nukta katika Sport Update. Hayo ndo ambayo tumekuandalia siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika Katika mitandao yetu ya kijamii, katika mtandao wa Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube channel TBC2 Online, lakini pia unaweza ukatafuta akaunti yetu ama peji yetu ya WhatsApp channel kama TBC2 Online ukaendelea kupata update mbalimbali za kimichezo, lakini pia taarifa nyingine zote ambazo unahitaji kuzifahamu utazipata kupitia peji zetu hizi za mitandao ya kijamii kama TBC2 Online. Ulikuwa nami Ishaka Nyamihasi, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.